Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Lucas.
Lucas.
Yeah.
Mambo vipi Lucas?
Hapo.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sauti na Roma hajaiva hiyo.
Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Se, kitambo sana hatujakutana mimi na wewe. Kitu cha kwanza nataka uongee na mashabiki wako, watu wanaopenda kazi zako.
Yeah, mimi napenda mtu ambaye ni support. Yeah, mtu ambaye anifanya mpaka ni hapa niitwe Lucas.
Okay.
Namshukuru sana kwa kweli. Yeah, kwa hiyo yoyote yule ambaye anisupport akiona kipindi hichi ajabu tena kunisupport. Yeah.
Sijui mara ya mwisho kuona kwenye movie nilikuwa ni lini, lakini nakumbuka ilikuwa ni kama mwaka jana hivi mwezi wa 8, japokuwa movie zako zipo zipo, lakini kuna ule sijui niseme kupoa, yani kuna ule ukimya kidogo upo, ulikuwa unasababishwa na nini?
Yeah, mimi sikukaa kimya.
Okay.
Ila nilikaa kimya.
Okay.
Nilikaa kimya kama miezi miwili, mwezi wa 8 na wa 9 kama sina kumbukumbu hivi. Yeah, ilipoa kutokana hali fulani tu nilikuwa nauguza na mimi pia nikaumwa vile vile. Kwa hiyo ndio kilichosababisha mimi nipoe.
Hamna ukorofi wote ambao ulitokea labda kwenye kundi mkagombana, mule mvurugano ukatokea?
Yeah, mimi sinaga skendo hizo.
Okay.
Yeah, maana mimi maisha waga nachukua simple. Kwa hiyo siwezi kugombana na mtu kisa kazi, hapana. Sinaga skendo hizo.
Okay, sawa. Sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini siko huko. Nataka nijue ni kwamba sasa ndo umerudi rasmi kwenye kazi au vipi?
Yeah, mimi nimerudi kwenye kazi. Yeah, nimekuja kabisa nguvu nyingine. Yeah, mabadiliko mengine. Maana ni mwaka mwingine. Tulikuwa 2024, hii ni 2025.
25.
Kwa hiyo kuna mabadiliko ya kazi. Kwa hiyo watu wakae tayari kunipokea kama mabadiliko ya kazi. Ya nitaleta movie za Kiswahili, nitaleta za Kibembe, yani Chebondo. Nitaleta kila aina, labda Kiingereza na lugha zingine. Ya tutajaribu Mungu akipenda.
Sasa hivi kwenye vipengele vya Record Award, na ndo tuzo ambayo inakwenda kutolewa siku ya Valentine Day, siku kuu ya wapendanao. Unatuaminishia vipi kwamba utatoka na tuzo yako pale?
Ya cha kwanza tumuombe Mungu.
No.
Maana Mungu ndio muweza.
Okay.
Wasanii ni wengi ambao wamegombania kipengele kile cha msanii bora wa mwaka. Ya kwa hiyo mimi siwezi kujiamini kwamba nitatoka pale na tuzo.
Ndio.
Unaweza ukafanya kujiamini mbele ya watu ukafika pale ukaboeka. Kwa hiyo ni hivyo, tumuombe Mungu. Ya Mungu akipenda atachukua.
Unadhani kwenye kipengele ambacho ulikuwa umewekwa kinastahili na unadhani kwamba wewe unaweza ukawapiga wale wote chini? Kuna Kirozo, kuna Masa, wasanii ambao kuna Machela, ni wengi pale na wewe ukiwemo. Unadhani utaweza kuwapiga wote chini hao?
Kumpiga mtu chini kutokana na kazi na utendaji wa kazi aliweza kufanya, kwa sababu kuna mtu anakupa kura na angalia kazi ipi ambayo imeenda kwanza mpaka igombanie hivi.
No.
Ndio maana nimesema yote ni ya Mungu. Ya wewe unaweza kuwa mtarajii mtu ni wa chini, wewe unamdharau. Haja kuichukua ile tuzo. Na wewe uliona big star ukaikosa ile tuzo. Kwa hiyo tumuombe Mungu, kwa mwezi wa pili ikifika hiyo siku basi mtaona matokeo.
Sawa, nini ambacho unawashauri wenzako au wewe umejifunza nini baada ya kuona Kirozo amejitwalia tuzo karibuni zote, yani amechukua best artist, best actor of the year, amechukua best film of the year, best director of the year, Trending Nyarugusu na Kasako Award. Hatujajua ya recreational itakuwaje. Wewe umejifunza nini kutokana na kile kitu?
Ya mimi nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza kujituma.
Okay.
Ya cha pili wasanii tuwe na mmoja. Maana kuna support.
Okay.
Mfano mwenzako yupo katika kipengele fulani, kuna ile siwezi kumsupport achukue yeye.
Naam.
Lakini mpaka Kirozo achukue vile, na kuna support za watu zilipita.
Okay, yeah.
Na kwa muona kazi aliweza kuifanya ni nzuri. Ya kwa hiyo niseme kama hivyo.
Sasa upande wako uliona vipi? Alideserve kuwa pale, alistahili kujitwalia zile tuzo ama kuna uonevu ambao ulikuwepo katikati?
Ya kama mtu amepewa kitu na watu, ina maana wana uhakika alichokifanya kama ni kizuri. Hivi ndo ninavyojua mimi.
Lakini kama angekosa basi watu wangesema kwamba hajafanya vizuri, lakini kwa sababu alifanya vizuri na hakika ni haki yake hilo dogo achukue.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe mwaka huu umejipanga vipi?
Kwanza mwaka huu nimejipanga kikazi.
Okay.
Kazi ni nyingi.
Naam.
Nitasimama hapa mpaka mwezi wa 8. Na kama niliweza kuongea nitafanya kazi za aina mbili. Maana nimebadilisha mfumo kidogo, nimekutana na wasanii wengine ma legendary. Kwa hiyo kuna mazingira fulani kwamba tabadilisha ladha. Maana kuna watu wamezoea ladha fulani, lakini leo ndio tunakuja na ladha nyingine. Ya, kuna kazi ambayo ipo njiani imemixiwa, kuna Kibembe na kuna Kiswahili.
Okay, yeah.
Ya. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga tu vizuri.
Okay, sawa. Unahakikisha mawe yatakaa fresh kabisa yani.
Kikubwa Mungu.
Kwa sababu pia na wenzako wanafanya kazi pia. Kina Kilozo wapo kazini sasa hivi, Machela wapo kazini. Una uhakika kabisa kwamba hiyo na wewe unajipanga vizuri.
Najua hapo kazini, ila kuna ladha unaweza kuipata kwa huyu ukaikosa kwa huyu. Kuna ladha unaweza kuipata kwa huyu ukaikosa kwa huyu. Kwa hiyo tusifanye kwa ushindani.
Okay.
Ya, kila mtu anafanya kadiri ya viwango vya uwezo wake.
Okay, yeah.
Ya, maana mimi sitakagi kushindana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hutaki kushindana kabisa.
Sitaki kushindana.
Kwa nini hutaki kushindana?
Ushindani ni mambo mengi tu, lakini sitaki kushindana.
Naam.
Yeah.
Bwana, kuna hili swala la wizi. Bila shaka unalijua vizuri na umelisikia sana swala la Wizi Gang.
Kwanza niseme pole kwa familia, kwa marafiki, maana ule ni mzigo mzito sana.
Naam.
Yeah. Swala nilisikia na nikalifuata mtandaoni, ila Mungu amsaidie atoke salama tu, maana ni mambo magumu sana. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo.
Wewe kwa nafasi yako una nini cha kumshauri kijana wetu yule?
Kuna kumshauri mtu katika vyombo vya habari na kama yupo na wewe, kuna tofauti hapo ushauri. Bora msubiri kwamba Mungu akimsaidia ametoka, akifika akiwepo kwake kwao, unaweza kumuita ukaongea naye na ukamshauri.
Kwa hapo huwezi kusema lolote watu wakasikia, mashabiki zake na wale watu wanaofuatilia kazi zake, lakini pia wanaofuatilia wanaokutazama wewe kama icon yao.
Ya, naweza kusema kwamba maana kule kuna mambo masuala ya mchango. Tujitume kwa michango kwa sisi wasanii, mashabiki na watu wengine. Tuatoke kwanza. Ya, hilo ndo nawaomba mimi.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi ni kwamba unafanya kazi wewe bila wale vijana ambao ulikuwa unashirikiana nao kama Kilozo na Machela. Sasa hivi unasimama wewe kama wewe kwenye movie.
Hilo ni swali ngumu. Na ndio maana nimesema kwamba sinaga ushindani.
Okay.
Kuna baba anazaa watoto. Watoto wanakuwa.
Yeah.
Kuna muda wanakuwa wanaachana. Huyu anaoa anajitenga, huyu anaoa anajitenga. Kwa hiyo Kilozo sasa hivi ni mkubwa, amejitegemea sasa hivi. Ya, nasikia sikia na lebo, ana lebo yake yani nasikia.
Okay.
Ya, Nyani Dume na ni hivyo hivyo. Ila tukitaka kufanya kazi pamoja tutaungana, tutafanya kazi. Ya, maana hatuna chuki.
Sawa, tumalize eneo la mwisho kwa watu wanaotazama kupitia Moz Public TV.
Niseme nawapenda sana. Ya, nawapenda sana. Na Mungu awalinde.
Okay, safi mtazamaji wa Moz Public TV, nilikuwa na Lucas, hivyo ndivyo ambavyo anafahamika na watu wanamuita kwenye movie, na tumepiga story ni za kutosha kabisa, na nadhani hapo ulipo kuna kitu ambacho umekipata, lakini pia umeenjoy vya kutosha. Ili kuendelea kuenjoy, subscribe mara nyingi ili taarifa zetu zikujie kwa wakati na muda mwafaka. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Wise. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.